Pole.
Yo bana, endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Ah, by the way imeshapoa.
Unyamwezi ni mwingi kinoma noma. Tupo na Dr. Miki ambaye anaendelea kupichana vitu vingi sana kuhusiana na career yake, mahusiano yake, maisha yake alivyokuwa before mpaka alipokuwa sasa hivi. Bana Dr. Miki, tuje kwenye issue kidogo kwenye engo ya muziki. Bana tuje hapa 245. Wewe unamfuatilia nani sana? Ni kwako ni icon unamkubali kinoma noma.
255.
Yeah.
Ah, yani unajua wasanii wengi na wakubali, lakini kuna ule mwamba ule. Sema ananikeraga ila kwa muda anaitwa Mbosso.
Nani? Ehe.
Unajua Mbosso kwa muda ukimsikiliza kaka unajiona kama vile yani au mpenzi wako akakuimbia nyimbo ya Mbosso kama ndo unapendwa yani hatari. Basi anaimba vizuri lakini anatudanganya sana ambao tuko kwenye mahusiano fake haya. Tunapendwa vibaya mno kwa sababu yake. By the way na appreciate anachokifanya.
Basi huwa hizo ni shida zako.
So kitu gani ni special sana kwa Mbosso yani mpaka nafanya mimi Mbosso awe ndo first kwangu?
Uandishi bro. Unajua anaandika anatumia lugha fulani hivi. Unajua sijui amekulia madrasa yule bwana. Yaani ana uandishi fulani hivi wa hatari kama wale waandishi wa makala. Sio unaelewa?
Wa lugha ya picha.
Yaani kwa namna anaandika kitu unaona kabisa, yani unaiona picha kabisa hii hapa. Kwa kile kitu kimenivutia kwa kiasi kikubwa.